Kwenye maisha mema baada ya hapa. Tusikate tamaa, tusikate tamaa. Wafiwa, tusikate tamaa. Mungu atupe amani ya kubeba msiba huu, lakini atupe matumaini kwamba hawajapotea. Atupe imani ya kubeba msiba huu, atupe matumaini kwamba iko alfajiri kwa wote wamchao Bwana. Nimalizie kwa kuwaomba ndugu zangu, watumishi wenzangu. Nimefanya kazi na wanahabari hawa, wengine wanalingana na watoto wangu kabisa kwa umri, watoto wangu kabisa. Mimi kama mkuu wa mkoa na wote wenye mapenzi mema na mkoa huu na walioguswa na msiba huu, nimekusikia kiongozi wa UTPC. Sisi kama mkoa tutayafanya yale ambayo Mungu ametupa neema ya kuyafanya kwa familia za wafiwa, na ndio maana tumeubeba msiba huu. Ni wetu, ni wetu. Na hata baada ya hapa najua kuna rambirambi tumeandaa kusaidia mambo madogo haya, lakini wana kesho, wameacha watoto wadogo, wengine wanasoma, na nimesikia kwa kauli ambayo sina la kusema, lakini ninajua neema ya Mungu itatuwezesha kwa namna yake. Niwaombe wana Mwanza wachache tutakutana pamoja baada ya shughuli nzima. Kwa walioko Mwanza tunafahamu wengine ni watumishi wa serikali, wana taratibu na kanuni, wengine sio watumishi wa serikali, lakini wanapitia kwenye changamoto mbalimbali. Naomba tutashirikiana pamoja na uongozi wa waandishi wa habari kuona jambo la kufanya. Kama kuna jambo litaleta tumaini kwa familia, litaleta nguvu, litaleta ahueni, basi neema ya Mungu itakuwa pamoja na sisi. Niwaombe wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, tunapokuwa na waandishi wa habari tukumbuke nao wana changamoto, lakini Mungu atupe neema za kuwawezesha pale ambapo inawezekana, na mara nyingi inawezekana, ili kutimiza majukumu yao. Tuwe pamoja. Nami nitoe pole kwa tasnia nzima ya habari. Nitoe pole sana kwa Mheshimiwa Waziri ambaye Mwenyezi Mungu amekupa nafasi hii, lakini katikati ya nafasi hii Mungu amekuleta hapa kama eneo lako la kwanza la kazi. Sisemi ni bahati mbaya, bali nasema liko kusudi la Mungu wewe kuja hapa kabisa. Na misahafu inasema heri kuiendea nyumba yenye matanga kuliko nyumba ya sherehe. Kwa hiyo ni heri Mungu amekupa jambo hili uanze pamoja na waandishi wa habari. Umetukuta kwenye msiba, lakini wana misiba mingine wakiwa hai, wana changamoto nyingine wakiwa hai. Kutokana na maelezo hayo, Mwenyezi Mungu atakuongoza, atakufanikisha, utayabeba kwa ajili ya kuona kwamba jeshi hili kubwa la wanahabari linaendelea kupata matumaini zaidi na nguvu zaidi na nafuu zaidi katika kuyatimiza majukumu yao. Najua serikali imekuwa ikifanya kila wakati, lakini inawezekana kwa neema pia na majira haya liko jambo jingine zaidi, kwa sababu kwenye uongozi tunaamini tunapokezana vijiti, tunapata nguvu zaidi, lakini tunapata neema ya kujua zaidi yale yaliyoko mbele na kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo nilisema ni mwisho, lakini naondoka hapa nikifunga maelezo yangu kabla ya kukaribisha kwamba tumche Mungu wote. Wote tumche Mungu, tutaitwa watakatifu. Mtakatifu sio kushika vitabu na misahafu au kuimba nyimbo za manabii na mitume. Mtakatifu ni kuishi wito na jukumu Mungu aliyokuleta hapa duniani kwa uweledi wa hali ya juu usiokuwa na mashaka, ndio utaitwa mtakatifu. Pamoja na yote tunayoyafanya ni kujua Mungu ameleta duniani niwe namna gani. Kama Mungu amekuleta kuwa mwandishi wa habari, kamera yako itakupeleka mbinguni, kalamu yako itakupeleka mbinguni, kalamu yako itakupeleka mbinguni.
Kinywa chako kitakupeleka mbinguni au jehanamu. Kila kazi ina mtego, kila kazi ina mtihani. Ina mtihani ukitembea pamoja na Mungu, ina mtihani ukizingatia miiko, ina mtihani ukitii maadili ya Mwenyezi Mungu. Duniani habari njema zimesambaa, na Mungu anataka watu sasa wapate habari njema. Kila mahali habari ni mbaya, mbaya, mbaya. Kwa hiyo habari njema inaletwa na wajumbe wa Mungu, wanahabari, kwamba pale kuna mgonjwa, jamani, anamulikwa. Watendaji wanagundua kuna mgonjwa, wanapeleka wataalamu wa afya, anahudumiwa kwa sababu mwandishi amegundua kuna mgonjwa anaweza akapata msaada. Mgonjwa akipata msaada, akipona, anarudisha dua kwa Mwenyezi Mungu, na mwandishi wa habari unaandikiwa haki kwenye kitabu cha mashujaa wa imani. Lakini ukipeleka uongo, shetani anakuwa nyuma yako, anaandika, unaandika katika kitabu cha wafuasi wa Ibilisi. Lakini hata mtumishi wa serikali, sisi tuwe watu wa haki. Tumepewa zawadi ya kutumikia wananchi. Tumwamini Mwenyezi Mungu, tuache rushwa, wizi wa mali ya umma, wizi, unyanyasaji, kutesa watu. Huwezi ukanufaika ukaheshimika kwa kuwa mwizi wa fedha ya umma, mwizi wa mali kwenye nyumbani. Tuache mafarakano pia kwenye nyumba, kudhulumu wajane kwenye mirathi. Kuna mgogoro mheshimiwa, vita kila mahali. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama. Kudhulumu yatima, kudhulumu yajane, unafunga milango yako ya kesho yako, unafunga milango ya kesho yako. Naomba wana Mwanza tuwe watakatifu, tumche Mungu. Kila mahali tulipo kuna fursa ya kunufaika. Umepewa ofisi ni mtego. Tenda yaliyo haki, Mungu akupe neema. Pigania yaliyo haki, Mungu akupe neema. Kufa kwenye ofisi yako, mbingu zitafunga kwa ajili yako. Hawa vijana wamekufa wakitumikia nchi yao, wamekufa kwenye msafara wa serikali. Mimi sioni shida kuwaita ni mashujaa, sioni shida kuwaita mashujaa, na ninaamini kwa imani yangu wote hawa, kwa imani yangu ninaamini mbingu zinafunguka juu yao.